Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baad, alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tunazungumza moja katika mwanazuoni huyu SAYYID MUHAMMAD MALIK BIN ALAWY AL- HASANIY, Allah arhamu. Huyu ni mwanazuoni ambaye amezaliwa Saudia mwaka 1946. Mwanachuoni huyu kwa kweli kwa kumgusa tu siwezi kumwingia moja kwa moja, ni kumgusa tu. Mwanachuoni mkubwa sana na kafanya kazi kubwa sana mwanachuoni huyu. Alifanya kazi kubwa sana ya dawa, ya kusomesha na mambo chungu zima kafanya. Huyu ni mwanachuoni ambaye Sayyid Muhammad nahisi inawajibika kwetu sisi kumweleza huyu bwana mkubwa japo kwa ufupi tu, halafu tendo ndiyo tumesikiliza nini atuambie kuhusu mambo mengi kama mfano maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea maulidi na mambo mengine vile vile. Na pindi pakitokea makosa yote, na bila shaka yatakuwepo, basi ni itakuwa udhaifu wangu na siyo makusudio yangu, na pindi ikiwa pamepatikana thawabu na rehema kwa haya ni lengo, basi ziwafikie wazazi wetu sote na Waislamu wote kwa ujumla. Amin, amin, amin. Huyu hapa tunazungumza wanazuoni. Kitu cha mwanzo tufahamu wanazuoni hawa kama anavyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si watu wa kawaida. Tunazungumza mimi na wewe tunapozungumza. Na vile vile anapokufa mwanazuoni, basi pengo lake linakuwa hakuna mtu wa kuliziba mpaka yaumu kiyama. Lile pengo lile, mwanazuoni mmoja akifa, hakuna mtu anaweza kuziba mpaka yaumu kiyama. Just imagine. Na wanazuoni wangapi washaondoka tunaona, na tupo katika udhaifu mkubwa sana wa ilmu na wakosa maulamaa mbalimbali. Tunazungumza huyu Said Muhammad Malik, bwana huyu ni ulamaa karne hizi, alikuwa katika watu wenye pupa kufanya ibada na wingi na bidii, hamu sana ya kuelimisha umma wa Kiislamu kwa kutumia uwezo wake, ilmu yake, wakati wake na nafasi yake. Alikuwa akifanya jihadi kubwa kuhakikishia umma unaongoka. Elimu yake ilikuwa mfano wa taa inayong'ara. Allahu Akbar. Ama baba, ilikuwa kama ni taa ambayo inang'ara. Hizi ndio sifa za wanazuoni nazungumza wao. Kwa nini taa? Kwa sababu ukikaa mbele yao wewe ndio unapata nuru kutoka kwao. Ndio kama unavyosikia kwamba ukikaa, ukichukua mchanga ukaweka karibu na maua, ule mchanga vile vile utanukia harufu ya maua. Kwa hivyo na sisi tukikaa karibu na wanazuoni tutapata nuru ya wanazuoni. Kwa hivyo mwanazuoni kama huyu alifanya kazi kubwa sana ya kusomesha na katika misikiti yote miwili, Masjid Nabii na Masjid Haram wa Maka. Alifanya kazi kubwa kuamsha hisia ya watu kumtaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumbukumbu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumze, si mtu wa kawaida, kutokezea binadamu katika dunia hii mwenye sharfu, mwenye ukubwa, mwenye sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja katika Qur'ani. Ukikubali usikubali, kwanza tukubaliana na ushahidi upo katika surati Ahzab aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye mwenyewe anamsalia na kaamrisha malaika Rahmani baina samawati wal ardhi, halafu tena akaingia kwa kutuambia sisi pia tumsalie. Si jambo dogo hili, si mtu wa kawaida, bwana mkubwa huyu. Milango ya pepo imeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kwa jina lake, sharfu aliopewa hiyo. Mtu wa mwanzo tuingia peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa mwanzo atafufuliwa katika ardhi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atafufuliwa, atafufuliwa yeye, atakuwa yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, hakuna chochote, hakuna malaika, hakuna chochote, yeye yuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unatia nini doa hapa? Mtu kama kusifiwa, anasifiwa kile kusaliwa, anasifiwa kwa mashairi, ana haki. Yote haya mambo Yapo katika haki ya kumsifu Habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na anasema mtu mwenye kumsikia anatajua na Mtume sallam hamsalii, basi mtu huyu ni bakhili. Asimsalie Mtume sallam ni bakhili. Kwa nini tunajitahidi kama bakhili jamani? Leo unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakusalia mara 10. Wewe sala ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, urehema zake tunazijua sisi? Hatuzijui. Mwenyezi Mungu atubembeleza umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katupenda sisi. Mambo haya yanatuleta ya kwamba tumpende mtume wetu, tumsalie, tumsifu kila watoto wetu tuwafundishe kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze watoto wetu from the beginning, sio baadaye tunakuja kukosa kila kitu. Wamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajue tuje kuulizwa masulia sisi. Kwa hivyo gathering zinazokaa hizi watu wakawa wanamsalia, wanamsifu, hakuna ubaya kabisa. Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha hii, maulama anasema pasenti kubwa sana katika kataja anasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi Qurani. Pasenti kubwa sana atajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qurani. Si maskhara, si kumbe kawaida huyu sallallahu alaihi wasallam. Wewe unatia neno lako nini unatia katika Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo mwanachuoni huyu aliingia katika mada hii ya kuhimiza kutajwa kwa Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo bwana huyu alifanya kazi nyingi sana, na vile vile SAYYID MUHAMMAD Malik kama mtangulia akasema alikuwa na mashekhe wengi aliosoma kwake ni karibu mashekhe, nasema humu karibu mashekhe 300. Alisema mbalimbali kwa wanazuoni mbalimbali alisoma, hatuwezi kuwataja wote majina yao na mambo chungu nzima. Kwa hivyo kifo chake kifumuka kwa wema wa wanazuoni hao waliosoma, na alisoma kwa wanazuoni mbalimbali kutoka nchi ya Morocco, Tunis, Aljazeera, Indonesia, India, Pakistani, Yemen, Masr, Makka na kadhalika nchi nyingine ambazo hazijatajwa humo. Kafanya kazi kubwa, kachota kwa wanazuoni wakubwa kubwa mbalimbali, kachota kwao mwanazuoni huyu kwa wingi wa mashekhe aliwaridhia wote hawa, na katika mwandiko huo alikuwa yeye akachota elimu zao katika wanafunzi. Inasemekana SAYYID MUHAMMAD bin Malik alikuwa na hima ya kusoma sana, mfano ule ule ndio aliokuwa nao katika kusomesha watu wake, akiridhia kusomeshwa na mtu aina yote aliyokuwa kila alikutana naye mwenye elimu, basi hutaka asome kwake. Alikuwa na kiu ya elimu. Kila mtu mwenye elimu yeye hachagui, anakaa anataka asome ndani yake, apate elimu ndani yake. Haya ndio mambo alikuwa wanazuoni kama hawa. Na kama tunavyozungumza mwanzo, kapitia kwa wanazuoni karibu 300 wote. Na vile vile mwanazuoni huyu alikuwa sana akipenda kukaa na watu wa hali ya chini, kukaa nao pamoja, kushirikiana nao pamoja, watu walikuwa hali zao za chini kabisa. Alikuwa sana akipenda kukaa nao pamoja, kushirikiana nao pamoja. Akajiweka mtu wa kawaida kabisa, hakujiweka mtu juu kabisa, mimi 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 nani kama mimi. Na hizi ndio sharfu za wanazuoni, ili kutaka kupanda daraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiteremsha kwa kila hali. Ndio alivyokuwa mwanazuoni hivi hivi, alikuwa na sifa hizi. Na amewacha athari kubwa ya elimu katika umma huu. Ndiyo kumbuka hazi, ameandika vitabu vinakaribia 250, vingine vilikuwa tayari vishachapishwa na vishatolewa, na vingine vimeondoka duniani bado viko katika mapangalio kuchapishwa. Vitabu 250 amevitengeneza, na kuna vitabu vingine kafa bado hajachapishwa, kisha viandika chapishwa bado viko njiani. Na vile vile mwanachuoni huyu ilikuwa ana Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku kwake ilikuwa ndiyo mchana kwa kufanya ibada, na kila aina mchana tendo ndiyo anatumia watu kuwapa elimu zaidi. Usiku ulikuwa mchana kwake kwa sababu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huo mchana alikuwa anawapa watu ilmu, anaonyesha watu ilmu. Sema mambo maulama hawalali bwana, wako wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akila nusu saa saa na masaa matano ndo la mimi. Usingizi wao ibada tupu, usingizi wao wana ilmu ndani yao, ndani yake, sio usingizi wao sawa mimi na wewe. Kwa hivyo usiku ndio ulikuwa mchana kwake. Kwa Kwa nini? Kwa sababu ya ibada, na mchana anasomesha, yuko busy, hana wakati. Hivi ndio alivyokuwa huyu mwanazuoni. Siwezi, ana fani kubwa sana, siwezi kumtaja kwa fani zote, na mashekhe mbalimbali kama nazungumza, amesoma na shekhe huyu katika masikitiko makubwa, kila lenye mwanzo lina mwisho, kila lenye mwanzo lina mwisho. Mwanazuoni huyu alifanya kazi kubwa sana na tunazungumza kila lenye mwanzo lina mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamchukua katika 2004. Kiza kikubwa kilitanda, kiingia na majonzi yaingia katika nyoyo za waumini wa dunia nzima, hasa katika mji wa Maka Mukarrama, Madina, kuondokea na bwana huyu. Amesaliwa katika msikiti wa Maka, Masjid Haram, na amezikwa Maka. Nami namshukuru. Kwa hivyo tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu, amsamehe dhambi zake. Tunaambiwa tuwataje wanazuoni wetu, watu wetu, vipenzi vyetu, maiti zetu wataje kwa njia nzuri, kwa sifa zao zilikuwa nzuri, tuwatolee sadaka. Nafahamu hayo ndio mambo katika na kwa nini kuombea dua. Kwa hivyo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe dhambi zake yeye pamoja na maulama wote waliotangulia. Shukran, shukran. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.